Usafiri kuingia na kutoka kisiwani Mombasa umetatizwa pakubwa hii leo baada ya gari moshi la mafuta kuanguka na kupelekea kufungwa kwa barabara hiyo. Ni ajali iliyopelekea maelfu ya abiria wanaotegemea barabara hiyo ya kipekee inayounganisha Mombasa kisiwani na Mombasa Magharibi kujipata taabani.
Shughuli zetu zimekwama, huwezi enda kule wala huwezi rudi kutoka huku.
Nilikuwa naenda Changamwe kule Zion Fire. Mpaka saa hii barabara haijafunguliwa, na sisi tulikuwa tunaomba tupite hata na miguu, lakini polisi hawataki hata tupite na miguu.
Katibu wa masuala ya baharini Nancy Karigithu akisema kuwa shughuli ya kuhamisha mafuta katika magari imeanza na haijabainika itachukua muda gani. Ameongeza kuwa ni lita 3,000 pekee zilizomwagika na hakuna hata tone moja lililoingia baharini.
For the time being, we are dealing with the safety issue, the issues that can have safety. We'll deal with the causes later on. Our main priority right now is to secure the lives of Kenyans and to ensure that nothing happens to put them at risk.
Hali ya usalama katika eneo hilo ikiimarishwa, huku kitengo cha polisi, zimamoto na maafisa kutoka serikali ya kaunti ya Mombasa akishika doria. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa Johnston Ipara akisema kuwa wanaendeleza juhudi za kuhakikisha kuwa wanafungua eneo hilo, huku akiwahusia madereva na watumizi wengine kutumia njia mbadala kwa ajili ya usalama wao.
And we are also appealing to our people to bear up with us because the material that is involved is highly inflammable and it can cause damage to life and property.
Kitendawili tega sasa ni kuona ni vipi watu wanaoishi maeneo ya Jomvu, Changamwe na Miritini watakavyoingia au kutoka Mombasa kisiwani muda huu ambapo barabara hiyo imefungwa. Shughuli ya kuondoa mabogi haya itachukua muda, hivyo basi wakazi wa Mombasa watabakia kutatizika katika usafiri hadi pale shughuli hii itakapomalizika. Asha Bekidusa katika eneo la Kibarani Changamwe, kaunti ya Mombasa, nikiripotia Nipashe Wikendi.